Kwa majina naitwa Kombo Salmini, nafanya kazi na shirika linaloitwa Disability Relief Mwanza. Linafanya kazi na watoto na vijana wenye ulemavu. Leo tuko hapa maeneo ya Nyanguge, sehemu inaitwa Bugando, Bugando Beach, tukiwa katika shughuli na watoto na vijana wenye ulemavu kutoka wilaya ya Magu. Watoto hao wenye ulemavu tunawatoa na kuwaleta hivi kwenye beach kama hivi na kutembea kwa ajili ya kutengeneza afya yao kiakili, kujiona kwamba na wenyewe wana nafasi katika jamii, kwa sababu kikawaida watoto wenye ulemavu na vijana wenye ulemavu wanawekwa ndani, au hata kama wasipowekwa ndani, kuna wengine waliopata nafasi ya kwenda shule kama hao ambao tunao kwenye programu zetu, wanakuwa hawapati nafasi ya kutembea kama walivyo watoto ambao wana ulemavu. Kwa hiyo sisi kwenye programu zetu kuna kitu kinaitwa leisure and recreation kwenye programu zetu hizo. Kwa hiyo hiyo inahusisha kuwatoa wale watoto na kwenda kuwafanya wafurahi kama hivi tulivyokuja leo Bugando Beach, wakiwa pamoja na wazazi wao wa karibu, dada zao, kaka zao, ndugu zao, ili waone umuhimu wa kuwatoa wenzao. Lengo kama nilivyosema mwanzo, linawafanya na wenyewe waimarike kiakili. Tofauti na kuwa, kwa sababu ukishakuwa mlemavu sio kwamba huwezi kutembea kwenda beach, sio kwamba huwezi kwenda kufurahia, sio kwamba wewe ni wa kukaa nyumbani tu. Tunataka kuwafanya na kuwaonyesha kwamba wana nafasi kama walivyo watoto wengine ya kufurahi, wana nafasi kama walivyo watoto wengine ambao hawana ulemavu ya kufanya kila kitu ambacho wale watoto wanafanya. Wanachotofautiana na wale watoto ambao wana ulemavu ni mahitaji tu, lakini kila kitu ni sawa kwao. Kama hivyo, wengine wapo shule, wengine wanasoma, wengine walifaulu wameenda sekondari. Kwa hiyo hata hii pia wana haki ya kupata hii burudani ambayo leo tumewaleta hapa. Kwa watoto wamefurahi, wameenjoy na tumekuja na watoto 20 pia. Hii tofauti tuna watoto wenye ulemavu na vijana wenye ulemavu. Hata mtu tu ambaye hana ulemavu anahitaji kupata hichi kitu kwa sababu kinaimarisha afya yake ya akili, kinamuondolea mawazo, msongo wa mawazo, kinamuondolea kujiona kama alikuwa mpweke, anakuja kufurahia kwenye maji kama hivi, ufukweni kama hivi, kucheza mziki kama hivi, kama watoto wanavyofanya. Kwa hiyo kwa binadamu yoyote yule anatakiwa afanye hivi, hata kama sio kila siku, basi mara moja kwa mwezi, kila mwisho wa mwaka unakuja na watoto hivi. Lakini sisi tumelenga zaidi kwa watoto wenye ulemavu kwa sababu wanasahaulika. Mimi jamii ninachowaambia ni kwamba unapomwona mtoto mwenye ulemavu nyumbani au mtaani, tukumbuke ana haki sawa sawa na yule mtoto ambaye hana ulemavu.
Kwa majina naitwa Neema Jacobo, nasoma darasa la tano, ni mwanafunzi wenye mahitaji maalum. Najisikia furaha shirika hili kutufikisha hapa. Najisikia furaha na wenzangu kuonana na watu tofauti. Namwomba Mheshimiwa Rais anisaidie katika maisha yangu na mashirika mengine yaweze kunisupport katika masomo yangu ili niweze kufanikiwa niwe nesi.
Jina naitwa Paul Malimi Magembe, ni mwanafunzi wa kidato cha pili, nategemea kuingia kidato cha tatu kutokea shule ya Shinyanga Sekondari. Na ulemavu wa physical disability. Nipende kuwashukuru kwa upendo mliouonesha huu, kwa kweli tumejisikia vizuri sana. Tumeweza kukaa pamoja, tumeonana na watu mbalimbali. Kwa hiyo tunashukuru sana. Wengine tulikuwa na misongo ya mawazo, lakini sasa hivi tunajisikia vizuri sana.
Kwa majina naitwa Dr. Idi, ninapatikana katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza, idara ya magonjwa ya afya ya akili na utengamao. Tuko pale tunatoa huduma za kliniki na kwa wagonjwa ambao wanakuwa wamelazwa katika idara mbalimbali. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia habari aina ya matibabu ambayo tunaita recreational therapy. Recreational therapy inatoa msaada kwa watu ambao wanakuwa wana mazonge mbalimbali kimwili, kiakili. Kwa mfano, magonjwa ya afya ya akili yanasababishwa na mtu kusongeka. Anapokuwa amesongeka kimawazo, Yanaweza mawazo yakampelekea kupata magonjwa afya ya akili. Mwisho wa siku huyu mtu akawa ni mgonjwa aidha wa sonona au akawa ni mgonjwa wa upumbao mkuu, kitaalamu wanaita schizophrenia, na magonjwa mengine ya akili. Kiafya hasa kiakili, kiafya ya akili watu kama hao ambao wana ulemavu wa viungo, disability ya viungo kwa maana ya uwezo wa kutembea, wengine wana shida ya kusikia, wengine wana shida ya kuzungumza. Hii kwao kwanza, wakikaa peke yao huwa inawapelekea kujikuta wanapata hisia, dalili za kihisia au kihisia, wanakuwa wanaona kwao hawana thamani tena, hawafanani na watu wengine, hawafanani na watoto wengine. Kwa ile inaweza kuwapelekea kukata tamaa. Lakini kitendo cha kuwachukua, kwa mfano hawa wametoka Magu, wameletwa hapa Bugando Beach kwa ajili ya recreation. Umeona wengine wameogelea, wengine wamecheza volleyball, wengine wamecheza basket, wengine wamekimbia, wengine kwao inawarudisha katika hali ya matumaini kutoka kwenye kukata tamaa na kuwajenga kupata akili mpya. Ndio maana ukiangalia miongoni mwa vitu muhimu inasaidia kijamii, kwamba wanatengeneza umoja, kushirikiana, kupendana. Leo tukiona wanacheza pamoja, tunawaona wamekula pamoja, pale imewatengenezea umoja. Mimi ningeweza kuishauri jamii kwanza ipunguze unyanyapaa. Wengi wamekuwa wakifanya kunyanyapaa, yaani mtu akizaa mtoto mwenye ulemavu wa viungo, ulemavu wa akili, ulemavu wa masikio, wengi wanawafungia ndani, hawataki kuwapeleka sehemu ambazo wakapata huduma. Kwa mfano leo tupo na shirika la Disability Foundation ambao lina support na kuwasaidia hawa watu wenye mahitaji maalum. Kwa mfano hawa watoto ambao tunaona leo wamefanya recreational therapy hapa, wamesaidiwa kwa kupewa support ya chakula, wanasaidiwa matibabu, wanasaidiwa kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo tuwatoe hawa watu, tusiwafungie ndani. Huduma zinapatikana mahospitalini ikiwemo Sekou Toure, ikiwemo Bugando, ikiwemo Buzuruga na hospitali ya Magu pia wanatoa huduma hizo za wagonjwa wa afya ya akili. Kwa dokta mmoja, Dr. Pantaleo pale anatoa hizo huduma. Kwa tuwapeleke watoto mahospitalini, wale wenye mtindio wa ubongo wapelekwe mahospitalini watibiwe, wale wenye ulemavu wengine wapelekwe wasaidiwe. Na uzuri serikali ina support sasa hivi kuna shule za watu zenye watoto wa mahitaji maalum, wenye shida ya masikio, wenye shida ya kuongea, elimu zinapatikana na matibabu yanapatikana.